Uongozi wa kanisa la PCEA hapa jijini Nairobi limeitaka serikali kushughulikia matakwa ya walimu kwa wakati kabla ya mgomo wa mwezi September. Na kulingana na kanisa hilo, mgomo mwezi huu wa September utaathiri shughuli za masomo na kutatiza kalenda ya shule muhula ujao. Kanisa hilo limeitaka serikali kufanya kikao na miungano ya KUPPET na KNUT kuafikia maelewano kabla ya ufunguzi wa shule mwezi September. Na aidha, viongozi wa kanisa hilo wamewataka wazazi kuwa makini na watoto wao msimu huu wa likizo. Haya yalizungumzwa kwenye kongamano lililowaleta pamoja walimu wakuu chini ya mwavuli wa kanisa hilo.
Assuming this is A, I am on.
I wish government and unions would engage to avert that strike, because it will negatively affect education, particularly aware that we are getting into that term, which is the term where exams are done. If a strike happens, you can imagine the kind of suffering our children will go through, and even parents, because some parents are happy when children are in school, because when they stay at home, there are challenges. So if the children have to be at home, the challenge will be very big. Can the matter be resolved? Can the grievances be looked at? And the union, I'm sure, would also make some concessions.